Siri ya kuondokana na madhara ya kupiga puchu ama kujichua kwa muda mrefu. Leo nitazungumzia vitu hivyo viwili ambavyo unahitajika kuvifanya ili kuondokana na madhara haya ya kujichua mwenyewe ama kupiga puchu. Okay, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa ufanye mazoezi ya viungo kila siku walau mara tatu. Yaani namaanisha asubuhi, mchana na jioni. Hii itakusaidia kuimarisha misuli ya viungo vyako pamoja na misuli ya uume wako, ambapo utawezesha damu kusafiri kwa urahisi mpaka kufika katika misuli yako ya uume na uume wako utarudi kuwa imara. Na jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa utafute kitu ambacho kitakuweka busy mara zote, kwa sababu mtu unapojitenga na kuamua kukaa peke yako ama kufanya mambo yako kivyako, ndipo ile wazo linakuja la kujichua tena. Kwa hiyo ili kuondokana na hiyo issue, unatakiwa kujikeep busy, na kwa kufanya hivyo basi baadhi ya misuli itarudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu huu ni ugonjwa tu wa kawaida. Baadaye unakuja kujirudi na misuli na kwa imara kama kawaida na unaendelea na tendo. Okay, leo nimetoa hayo mawili naamini atakusaidia. Tukutane tena katika video inayofuata, ila kikubwa usisahau kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata mafunzo, mafundisho na visa mbalimbali kutoka katika channel hii.